Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, hapa tunapatikana katika mji wa Butembo, ni mashariki mwa DRC. Hapa ni kwenye uwanja wa matokeo katika mji mkuu wa Butembo, mahali wananchi wanapatikana kwenye uwanja huu wa mchezo sababu ya kufanya ibada, na ibada hii inahusu kuomba amani irudi katika eneo la Beni. Kama mnavyoona watu hawa ni wengi ambao wametoka pande nne za mji wa Butembo kuomba amani irudishwe katika wilaya ya Beni, mahali watu wanaendelea wakifariki kila siku. Ninawaomba watazamaji wetu wa Leo Njo Leo kufuata nini inaendelea hapa kwenye uwanja wa matokeo katika mji wa Butembo.
Neno la Mungu ndilo litatutayarisha kuingia katika maombi. Sisi sote tutaomba, tutaambia Mungu aokoe nchi yetu, tutaambia Mungu afanye vengeance kwa damu ya wainosa ambayo imemwangika. Tutaambia Mungu mwenyewe asimame na kutawala nchi yetu. Lakini mbele tuombe, nadhani itakuwa vizuri tuanze kwanza kusikia neno la Mungu. Alafu tutaalika mtumishi wa Mungu Evangeliste Leo Syahava, ndiye atatupatia neno la Mungu, na baadaye ya neno la Mungu tutafika sasa kuongoza kipindi cha maombi. Asante.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nitawasihi sana nyinyi ambao mmekuja hapa, mko watu kwanza wa maana. Ujishukuru wewe mwenyewe kujichapia makofi na vigelegele, maana umefanya kazi kubwa sana kuja hapa. Kwa hatua ya pili, kabla nisome maandiko matakatifu, nitawasihi wote wale ambao wanakuwa huko nyuma sana, tukue watu pamoja, maana ni vizuri sana tunaposhikamana kama mtu mmoja. Tukisambaratika ndani ya uwanja, anijue sauti itawafikia wote, lakini nilipendekeza kuwasihi kusogea mbele kwa utukufu ya Yahweh. Na kwa hii, kabla niweze kusoma neno hili, nitawasihi sana mavaa et vient zipunguke ili tuweze kusikizana vizuri, na nitawasihi kwa dakika mbili kusimama kwa miguu miwili, na mimi ninaombea neno hili tukiwa tumesimama kwa miguu miwili. Usiamini kwamba ni mizaa tunayoifanya hapa. Watu wengi kama na hawa kukuja si mzaha, maana watu kama na hawa kukuja usiwadharau, usione ni mazaha, lakini hii Mungu anatuona hapa, si kwamba tumefanya mzaha. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike Duniani kama mbinguni. Haiko sie njo tulichaguaka tuzaliwe wa Congolais. Hatukuchaguaka hii partie ya Est, mais c'était par ta volonté que ulituwekaka à l'Est de la RDC. Baba, watu hawa wote wamekuja hapa si kwa mizaha. Watu hawa wote wamekuja hapa si kwa kufanya blague, lakini tumekuja hapa kwa ajili yako Mungu. Hii ni uwanja wa kandanda, lakini imekupendeza ikuwe ni uwanja wa kukuita pia saa hizi. Baba, ninapotamani kuongea neno lako, nataka mimi nikosekane, wewe uonekane. Sifa zisiwe za mtu yoyote, bali wewe peke yako Jehova. Katika salama na utaratibu wa kimbingu, naomba malaika zako wanaopiga kambi wapige kambi maeneo haya. Sie mimi nilijiita katika mji huu ili nihubiri neno lako. Baba, ni wewe umeniita. Ikiwa ni mimi nimejiita, Bwana uniache, lakini ikiwa wewe umeniita, Bwana sema ndani mwangu. Na watu wote hawa Mungu, kila mtu amekuja na nia yake, kila mtu amekuja asikie nini kitaongelea hapa. Kuna wengine wa service ya security, kuna wengine wenye mioyo migumu, lakini ninachokijua yawe, mahali palipo Roho Mtakatifu panakuwa connection direct na mbinguni. Bwana, neno lako ni taa kwa miguu yangu na nuru kwa njia yangu. Naamini kwamba nikificha neno lako rohoni mwangu siwezi nikakukosea. Bwana, umenipa somo hii, naomba Roho Mtakatifu aifundishe. Mimi ninakuwa kama chombo tu, lakini wewe useme Jehova. Asante sana kwa wote wanaoniombea saa hizi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Mengine baadaye nikiwa nimesoma yale mashairi ambayo ni ya nia. Exode chapitre 1er du 6e au 12e. Joseph mourut, ainsi que tous ses frères et toute cette génération-là. Les enfants d'Israël furent féconds et se multiplièrent. Ils s'accrurent et devinrent de plus en plus puissants, et le pays affaiblit. Il s'éleva sur Égypte un nouveau roi qui n'avait point connu Joseph. Il dit à son peuple, voici les enfants d'Israël qui forment un peuple plus nombreux et plus puissant que nous. Allons, montrons-nous habits à son égard, empêchons qu'il ne s'accroisse et que s'il ne survient une guerre, il ne se rejoigne à nos ennemis pour nous combattre et sortir ensuite du pays. Et l'on établit sur lui des chefs de corvée, afin que l'accablé des travaux pénibles. C'est ainsi qu'il bâtit les villes de Pithom, de Ramsès, pour servir de magasin à Pharaon. Mais plus on l'accablait, plus il se multipliait et s'accroissait, et l'on prit en aversion ses affaires d'Israël. Amen. Ndugu zangu, kaka zangu wapendwa, na njia katika Agano Jipya, kabla nisome hapa, wakati Yesu Kristo alipokuwa duniani, alipochagua mitume zake 12, kabla aende kuwachagua miongoni mwa wengi, alifanya maombi ya 12 heures. Alianza maombi yake de 18 heures à 6 heures du matin, na alipomaliza kuomba asubuhi, akashuka kwenye mlima ya maombi. Aliposhuka akachagua les 12 qui étaient avec lui. Et parmi les 12 kulionekana watu ambao hawakueleweka. Inawezekana Yesu Kristo angelichagua wa vrai théologien, angelichagua wa docteur, angelichagua wa économiste, angelichagua watu wazuri. Ce qui m'étonne, wakati Yesu alichagua mtu wa kwanza anayenishangaza ni Petro. Petro ambaye alikuwa tayari ukimchokoza unapata, hana huruma yeye, alikuwa mwenye roho ngumu. Ndio maana unaposoma historia ya Biblia inasema walipokuwa na karibia wamshike Yesu, Petro alikuwa karibu kukamata kisu na akate sikio ya mtu. Mtu wa sawa ule alikuwa kwenye kundi ya waliokuwa na Yesu. Watu wengine walikuwa pamoja na Yesu ni Jean et Jacques, ambao siku moja wanawaambia hamtaingia Yerusalemu. Nao wawili wakaambia Yesu, Yesu, turuhusu tulunguze kale Uamini kwanza kwamba hauko mubaya kukua mu groupe de pression. Haiko zambi, haiko zambi, haiko zambi kukua mu parti politique, haiko zambi. Lakini nisikize, katika kitabu cha Kutoka tunazungumza juu ya Yusufu ambaye walichukuliwa kwenda katika utumwa Misri, na gisi iko inajenga, tuitenir en échec, tuwatese, tuwaakable, tuwatie muutumwa, tuwapige fimbo, wasituzoee, wakuwe chini ya miguu yetu. Biblia inasema wakateswa sana, wakazarauliwa sana, wakaonelewa ya mara moja. Maana huyo Farao aliona kesho hawa watakuwa wenye nguvu. Parfois baenemi yetu hawapiganake na sie juu ya yenye tuko leo, lakini wanaona yenye tutakuwaka kesho. Bien-aimé dans le Seigneur, mkaaji wa Butembo, bapolitisien ya Est, mjue kitu kimoja kwamba taabu tunayoipitia huku haiko kwa sababu ya kile tulichonacho leo, lakini wanaona kwamba tukitenir kesho huku kutatoka president. Alipokuwa amewaita nasema tuwatese, wasijimultiplie, wasiendelee, wakawatesa kweli. Lakini Biblia yangu inasema plus walikuwa na watesa, plus banajimultiplie. Ni kusema mateso ilikuwa mbolea, mateso ilikuwa compost, mateso ilikuwa sawa jinsi unaweza kupanda mmea unatia mbolea yote mzuri. Wapendwa katika Kristo, wakaaji wa Butembo, wachungaji, watu wa siasa, watu wote, mateso hii tunayoyapitia yasitukatishe tamaa. Plus wanatutesa, plus akili ipande. Walipokuwa wanawatesa, Biblia inasema wakazidi kuongezeka, wakajiuliza tunaweza fanya tena nini ili hawa watu wateseke? Tunaweza wafanyia tena nini? Bien-aimé, Farao akaita réunion ambayo mimi naita la conférence pharaonique. Alipowaita akasema, désormais katika ile mji kukizaliwa mwanaume mumuchinje asiishi. Banaume wenye muko hapa, nataka niwaongelee juu ya Kutoka. Aliposema kila jeune garçon anayezaliwa mumuchinje akufe asionekane, bakafanya yabo yote, kila mtoto mwenye anazaliwa mwanaume banamchinja, banamutupa kwenye Nile. Juu banaona plus les enfants se multiplient, plus banakuwa na force, bakabatesa ya ajabu. Bien-aimé le Seigneur, wakati niliendelea kusoma Biblia nikaenda katika Exode chapitre 2 verset 1er, ambapo sasa maana sheria ilikuwa imetoka inasema mtu yeyote atakayezaa mtoto mwanaume ni sharti achinjwe ule mtoto na atupwe kwenye mto Nile. Ilikuwa ni huzuni mkubwa wa baba na wa mama, ilikuwa ni huzuni mkubwa baba zangu mama zangu wa Butembo. Hakukukuwa tena tumaini, batu walidésespérer, batu waliogopa. Inawezekana na wamama wajawazito, alipokuwa anachukua mimba anaambia Mungu, nisaidie Mungu nisizale mwanaume. Mwanaume alikuwa problem, lakini Biblia inasema baada seta, wakati walikuwa wanachinja watoto wanawatupa katika mto Nili, pakatokea jamaa moja ya Lawi na ikakuwa na mimba. Yokebedi akakuwa na mimba. Alipokuwa na mimba, nadhani maombi yake kasema, Baba nisaidie huyu mtu asikuwake mwanaume. Cha kushangaza, mimba ilipotokea ikatokea na zaa mwanaume, na ule mwanaume alikuwa anaitwa Musa, na jina ya Musa haiko yeye ndio alimupa. Unajua kuko mamimba zenye ziko na projet na mamimba zenye hazina projet, lakini acha nikwambie, hakuna mimba ya accident kudunia. Kama wewe ulizaliwaka wa Mumaraga, kama wewe ulizaliwaka Shege, jua kwamba uko na valeur. Hakuna mtu alikuyaka kudunia par accident. Mateso ikaenea, bakatupa watoto wengine munili, lakini huyu mtoto ilipokuwa 3 mois mamake amemchunga, akaanja ogopa, akasema huyu mtoto si ni problem. Peleka kale.
Kasanduku kwenye mto Nile. Biblia inasema alipokuwa amekapeleka akaacha Miriamu akue kule. Miriamu alipokuwa kule anaangalilia kama katunga kataendea wapi. Biblia inasema wakati Miriamu alikuwa anaangalia, Mary amerudia kupale, hana tena cha kufanya, hana tena tumaini. Akasema hapana, yenye mimi naweza fanya nibakie tu nijue ke mtoto ameenda. Unajua, kwa wale ambao wameishi kwenye maji, ukitupa maji kitu, upepo inaendaka pembeni inakibeba ndani ya maji, lakini haka kakitunga kuliko kabebewe katikati ya mudolo, kale katunga kanapelekewa sasa vers la direction de là où la fille de Pharaon va se baigner. Mpendwa, na kwa nini la fille de Pharaon anatoka kwabo? Parce que ilikuwa ni grande puissance. Anatoka kumapiscine za kwabo, anawia mumapiscine za kwabo, anaenda nawia mumai yenye biko natupa mamaiti ya watoto. Qu'est-ce qui explique ça? Mpendwa, saa Mungu atatufungua, haitakuwa nguvu ya mtu, itakuwa nguvu ya Mungu kupitia venye hatuwazi yake. Wakati alikuwa anaenda nao, anasote mapiscine za kwao, anaziacha. Pourquoi? Parce que plan ya Mungu inataka timilika, Exode inataka timilika. Alipokuwa ameenda, anaenda nao mumai yenye biko natupa mamaiti ya wengine watoto, haogope microbe, ijapokuwa basika biko exposé ku microbe, mais hatua ya mwenye haki inaongozwa na Mungu mwenyewe. Na tena adui zetu wanaweza kukuja kwa njia moja, Yehova anawasambaza kwa njia saba. Alipokuwa anaenda nawa moyo wa garde yake, nawezekana na alikuwa na watu wasawa walucha vandigango vaveranda wafuru vadada wenye biko na asiste komana nao, wakaona kakitunga kiko na kuia kwenye iko kuko upepo wenye tatuletea kasali yetu, kuliko upepo ibebe kale kakitunga mumudolo, mtoto aende kufia kule, kale ka upepo kanabeba njoo kale kakitunga kwenye musika wa Farao iko na nawia. Wapendwa, bakaona kakitunga, hakaogope, haseme ni nyoka, haseme ni nini, anaona muko mtoto na anaona ni Mwebrania. Acha niseme, anaona ni jeune garçon Munande, anaangalia un jeune garçon kabebe, anakatia midole, kanaikamata, kanalia. Leo tumekuya hapa juu tunalia, hatukukuya cheka. Alipolia mtoto akamkamata, akaona jinsi ni mtu mwenyewe babake mzazi ashakasema, ukiona mtoto Mwebrania mwanaume achinjwe na atupe mumai. Lakini binti Farao akakamata katoto akaenda nako kwabo. Wapendwa, nataka niwaambie tuko na problem. Jusie tunakuwaka infiltré, lakini hatu infiltrake. Tuanje infiltré. Haleluya. Mwende fanya mazoa Rwanda, Burundi, Uganda, mwende fanya mazoa. Muuze manationalité zingine kule. Metake mungali hapa hatutawezaka vingine. Kuna mtu ananisikia na mimi. Aba wanaowaka wadada mesia tuwawake hapo. Mwende wao wako. Njo tuweze kuwajua. Nasema kama nabii, mwende wao wako. Alipokuwa amekamata mtoto akamleta kwao nyumbani, Farao akaona gisi ni Mwebrania, na atasemea wapi? Atasemea wapi? Mtoto akakomalia munyumba pale. Alipokomalia munyumba iko nachezea kuvirobe vya Farao. Ijapokuwa Farao aliandika akasema kila katoto kanaume kachinjiwe. Wapendwa, mwache kukata tamaa, mwache kuogopa, tushikamane. Il y a encore de l'espoir. Na aktere hakufake. Hatutakufaka sie wote. Sijui.
Mshaka system ya film. Mimi napenda filme tatu za série moya. Hong Back. Munakuwa série karibu tatu. Walipoiba chikichwa na walipokula tembo, muliona situation gisi inakuwa. Prenons force, tuache kuogopa, tuna Baba wa mbinguni. Walipokuwa wamemshikamana pale, mtoto wa Farao iko na lembera mtoto, lakini cha kushangaza wakasema arudie kwabo aende nyonyeshewa na mama yake. Mama yake akamnyonyesha, tena iko na mnyonyesha, mefranga za kukulisha mtoto zinatoka kwa Farao. Nikuwe hai, nikuwe nishakufa, hii Butembo haitabakiaka gisi iko. Benye balitukanyangaka batakuwaka obligé balipe mkujenga. Et Dieu les obligera. Butembo ne restera pas ce qu'elle est. L'Est de la RDC. Amini kwamba jua inalamukaka mashariki, inalala magharibi. Le réveil spirituel, le réveil politique, le développement de ce pays inaweza anja hapa kuest. Ye la foi, tukuwe na ile imani. Plus waliwaakable, plus walikuwa na kichwa na akili. Na Musa alipokomaa akasema no, ça suffit. Akaona gisi biko na tesa bakwabo, akaona gisi bakwabo biko na teseka, akatoka mu palais royal akarudia ku village. Nous avons besoin de Moïse dans la politique. Mwenye ataitika kuacha vyote vya Kinshasa, vyote vya Goma, kusema au moins ebote kanyabu ndaikala chini na mie na wengine. Moïse akaitika asiitwe tena binti Farao, ateseke na bakwabo. Nani iko tayari kuteseka na bakwabo kama haiko tu maintérêt politique? Unaonaka bahubiri basasie akisha kuwa na ubiri hivi watu après ça anasema na postule. Ni makosa. Atuwaite juu tuwaite comme foi, c'est pour l'intérêt de la communauté. Ma parti politique, ma groupe de pression ikuwe pression ya kweli pour toute la nation, pour la communauté et non pour des ambitions politiques. Na njo tutakuwa na kweli. Wakati ile Kamoise kametoka kule kanarudia mpori kwa nguvu yake mwenyewe, anaona ndugu yake wanampiga, comme Moïse avait la force, akakamata ule master na akampiga akamuua. Alipomuua akajisikia yeye. Siku moja anatokea anaambia nakosea bakwabo, bakwabo wanamwambia taye, nani njoo alikufanya amo jishe kusie? Nani njoo alisema utatusimamia? Hatutaki wewe utusimamie, hatutaki wewe njoo ukuwe mfalme wetu. Na wakenda mchongea, Moïse akakimbia 40 mu désert, alifanyaga 40 kwa Farao, 40 mumaki. Maki haiko zambi. Naongea na mtu hapa, haleluya. Narejea, maki haiko zambi. Ya un temps pour toutes choses. Alipofanya 40 ans mumaki, c'est alors que Dieu, le Dieu tout-puissant, akaapparaître, akamtokea. Alipomtokea akamwambia c'est fini, c'est assez, ni sasa muda ya kuokoa taifa langu. Haleluya! Ni muda ya kuokoa taifa langu, ni muda ya exode, ni muda ya kutoka mumasarau, ni muda ya kutoka mukaoneo, ni muda ya kutoka mkuchinjwa. Akafanya yake yote, akaambia Mungu, ndasema nani? Niko na mtu tu, sijue sema. Usijionee kaka wa Butembo, msijionee maparti, msijionee magroupe de pression, msijizarau selema. Eske unasikiaka sauti ya Mungu? Avez-vous le temps ya kusikiliza Mungu? Maana Moïse alisikia sauti ya Mungu, alisikia nini Mungu anasema, alisikia na akakubali, akaenda. Na alipoenda, il lui fallait beaucoup de jours. Processus ya kulibérer Est inaomba masacrifice, inaomba masacrifice, inaomba na masacrifice, na wengine na wako wanaomba. Exode ilionekana mapertes mingi sana.
Sasa nacha nikuambie, aliprendre conscience ya gisi kwabo kunaharibika, aliprendre conscience ya gisi kwabo hakuko bien, na akaacha vituruturu, akatoka mubibaya, akatoka mumablague. Bien aimé, comment expliquer que bajene ya Butembo, ya Beni depuis 2014 mpaka 2021 tuko na chinjiwa, lakini uko nalala munganda unaimba papa mobimba ye kuma maiti? Eske ni normal? Bandugu yako biko na chinjiwa, me unafanya deshu mukasino, unamkunyako 40%. Comment tu vas réfléchir? Maana tunafatiwa, haiombe tukue viwerewere, inaomba tukue éveillés. Inawezekanaje? Nimeshuka Beni mwezi jana, ninaenda fika pale nikawaza Beni, watu wanaweza jiambia tu wanaonaka Ben inatula mamaiti, kichwa inaanguka kule, matumbutumbu kule, lakini magharibi wote baba mabimba ye wote. Eske tuko watu? Tuko watu au tuko vichiru? Wanachinja 20, 30, 40, 50, 3000, 3000 âmes, lakini unaendelea kulalana na basika olio usipange kusema tukesha lomoli yobobo tote, unasipanga mukulunguza, mukuiba, mwesuku. Badake adui yetu ni watalaya yulu. Olie tuikale tuseme badi basheni sie bala garçon sie ndio tunafatiwa sana, lakini tunafatana na maantivaleur, hatuone hali yenye tukwamo. Pengine na zile kichwa zenye tuliwazia zitatusaidia zinatuacha, na we mwenye tuko na wazia utatusaidia, lakini tena na we unajichafua kaka, unajichafua dada, kuliko tupange na kusema badi. Ushakaona wapi na mwinchi gani ya mdunia, même si terrorisme iko mdunia yote, ushakaona wapi wanachinja mbuzi moya kisha na mamaiti seng wanazikalanga mchungu moya zinakuliwa? Et cela ne te dit rien. Est-ce que tuko watu? Est-ce que tuko naona? Comment expliquer que député akuye anasema anajenga kilalo na nyie mnaenda hayo juu ya kilalo kitapita kwa mamaiti? Eske tuko watu? Unaitika kuharibishia mabunyumba za watu na tuko na chinjiwa, shuko na pesa, shuko commerçant. Nadhani wapendwa, haingelikuwa muda tena ya kufanya maantivaleur, haina tena muda ya kufanya mablague, haiko tena muda, ni muda ya kuikala. Tunafikiri, tunasema qui est notre ennemi, comment tutampoursuivre? Et je vous dis vrai, hakuna peuple yenye iko sawa Nande, haiko mdunia yote yenye munaweza chinjiwa pendant 3 ans, 4 ans, 5 ans na wakubwa wote wa serikali wetu, na hakuna mwenye anatoka muleta nasema CAC. Hatuko watu. Nawaambia basheni, maparlement zote na magroupe de pression zote hatuyakuwa watu. Nawaambia kwa nini? Kwa sababu mie nikikaramira huyu na anilewe, atasema kweli leo alikasirika, lakini nikianja leo njoni mukaramire, atasema tinivyo bwabo. Hatusikiliziwe magroupe de pression. Kwa nini? Wanatujua mabatamiri, wanatujua mabafuta bangi, ijapokuwa tuko nafanya kazi ya bien. Le jour où tutakuwa na muda ya kukunywa na muda ya kazi, Tutakuwa na njoo tunaanza kuwa watu. Sie kukula vikichwa huku kwetu ni haya. Bana tutupiaka mchafu. Hatuyakuwa watu wanande wenzangu, haiwezekane uendelee kulunguza nyumba ya mwenzenu na kuko adui kule. Mwache nawaambie ingine kweli mwa hii. Na mimi Mungu iko na mimi. Na bambombea msiambie watu, lakini mnanihakikishia ni secret yetu hapa eh? Kama mnanihakikishia mfanye hivi. Asante. Yes. Nawauliza hivi. Kama kweli kweli tunaweza recourir, Bakristo wa mingi na watu ya Butembo biko natucheka sana, wanasema ile mamaombi ni ba distraction. Wanatucheka wanasema tulianjaka omba zamani hatuyakaona kitu. Okay, laisse-moi vous poser aussi cette question. Kama kweli kweli na mimi naamini kwamba zamani tulikuwa na wamai mai, si ndio? Na tunajua ke masasi ni na babaraka hako. Viko wapi waende fanya kambi Wicha? Kama tu ni dawa, utazungusha foto yako nikishamaliza kuhubiri tafadhali. Kama tu ni dawa na mababu na mabibitu mbalimbali, bali alo nguvu ya wanande ya mababu iko wapi? Kama tu ni dawa, manake depuis 2014 mpaka 2021 bashakula habayaka etana habayaka. Inamaanisha kwamba inabidi tuangalie Jehova, tuangalie Mungu, kwa sababu na nguvu zetu hazitusaidii. Yani 4000 âmes égorgées, hapana kuchinjiwa. No. Si réellement mie ningelikuwa kamumai, kumbe nishakenda tia kambi yangu kule, mimi naona kama wanangu wataniweza. Wapendwa, nimekuja wahubiri hapa, ninajitoa, najua kuna wingi watanideforme, me kwa jina la Yesu nawaambia hatuko watu. Tuangalie Yesu, tuangalie msaada ya Yahweh. Vraiment bachinje, banaua mtu kisha mumama anabeba mtoto, mtoto ananyonya kuliziba za maiti, na wewe unasharatikia kuule. Uko na roho, uko na roho kaka. Ingelikuwa marenio zetu zote, ma groupe de pression zote, ma association zote, tungelikuwaka na leo. Tunaanza tia Mungu ku kisha tunafanya nini? Ora et labora, omba na utumike. Kumbe ni sawa. Me tumetupa maombi, tumedesespere, watu wanaisarau. Eske Butembo yote ni si hapa? Hapana. Kila mtu lwake, kila mtu dini yake, kila mtu parti yake, kila mtu recuperation yake. Wapendwa, hatuko watu. Tuwaze. Na mimi namaliza kusema hivi. Katika kitabu kile cha Sibadeo.
Mimi ni mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.